نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، سبحانه كان وهو على ما كان، قبل خلق المكان لم يتغير عما كان، علم ما كان وعلم ما يكون وعلم ما سيكون وعلم ما لا يكون لو كان كيف كان يكون. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا ورائدنا وشفيعنا وشيخنا وأستاذنا ومعلمنا محمدا رسول الله. والله ما خلق الإله بشرا ولا برا كمحمد بين الورى، فجزاه الله خيرا ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد عليه الصلاة والسلام، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم من النار. إخوة الإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. اتقوا الله واتبعوا سنة رسول الله، واعلموا أن الفوز لمن اتقى، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا وإن كان كاسيا. Watukufu wa Islam, wapenzi na wafuasi wa Mtume Muhammad, awalan nausia nafsi yangu, kadhalika nawe vile vile nausia nafsi yako, daima siku zote tumwokope, tumche na tumtii Allah jalla fi ula, na daima siku zote tuwe mstari wa mbele kuyafuata mafundisho ya mtume wa Mungu. Natambua ya kuwa hakika waliofuzu wakafaulu ni wale waliomwogopa Mwenyezi Mungu na kumcha. Naelewa ya kuwa hakika ya pepo Mwenyezi Mungu ameiweka kwa ajili ya wamchao, na ikiwa mwana wa Adamu atakuwa hayuko tayari kujivika vazi la uchamungu, hubadilika na kuonekana kuwa yuko uchi, hata kama mwenyewe atajiona amevaa mavazi. Inna mawdu'a khutbatina al-yawma, hakika ya mawdu'u ya khutba yetu ya siku ya leo, unwanuha yaqulu, unwani yake inasema at-talaqu fil islami, talaka katika Uislamu. Tathmini inaonyesha ya kuwa asilimia kubwa ya sisi Waislamu wa zama hizi tunapoingia katika ndoa zetu, ndoa zile zinakwenda kwa kukamilika nguzo zake na kukamilika sharti zake mpaka ndoa kutimia. Lakini inapofikia watu kutengana, inapofikia watu kuachana, hawaachani kwa maagizo sahihi ya kitabu na sunna, hawaachani kwa maelekezo aliyoelekeza Allah pamoja na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa ungana pamoja na mimi katika khutba yetu ya leo ili nikuonyeshe talaka ya Kiislamu inatolewa Kwa mfumo gani? Talaka katika Uislamu imefundishwa itolewe vipi? Wa kabla an nadkhula fi hadhihi nuqtati mubasharatan, na kabla hatujaingia katika hii nukta moja kwa moja, kwanza unatakikana ufahamu anna al-asla fi ziwaji istimraru al-hayati az-zawjiyya baina az-zawjayn, kwamba asili ya ndoa ni maisha ya ndoa kuendelea baina ya wanandoa. Asili ya ndoa ni mmoja afikie kumzika mwenzie, lakini Uislamu ulionelea ya kwamba kuna wakati wawili hawa yaweze ikafikia katika maisha yao wasiendelee kuishi pamoja kwa kuchunga mipaka yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hapo ndipo Uislamu ulipoweka suala la talaka. At-talaqu mashru'an bilkitabi was-sunnati wal-ijma'. Talaka ni sheria ipo katika kitabu chake Allah. Kadhalika Bwana Mtume Muhammad aliyabainisha hayo katika mafundisho yake yaliyo sahihi. Walidhalika wanawachuoni wetu wa Kiislamu wote wamekubaliana ya kuwa suala la talaka ni suala ambalo lipo katika sheria ya Kiislamu. Ni jamii ngapi katika jamii zilizotuzunguka zimejiharamishia hilo? Wao wakasema sisi tukioana hakuna kuachana. Maskini wakasahau ya kuwa sheria hii imetoka katika ikulu ya mbingu ya saba. Sasa ndoa ilipokuwa shubiri, ikawa kuachana hakuwezekani na kuendelea kuishi pamoja hakuwezekani. Ndugu zanguni wa Kiislamu, amma hukmu ya talaka katika Uislamu fahuwa yakhtalifu biikhtilafi dhurufi wal ahwali. Talaka haina hukumu moja katika Uislamu, huwezi ukaipa hukumu ya sehemu moja, bali talaka inatofautiana hukumu yake kutofautiana kwake zile dhurufu na hali zake. Tunaitazama talaka ilivyokuja, ile hali ambayo talaka ilivyokuja ndiyo itatupa taswira ya kuhukumu talaka hii itakuwa na hukumu gani. Taratan yakunu mubahan, kuna wakati talaka inakuwa ni jambo la mubaha. Wa taratan yakunu makruhan, na kuna wakati talaka inakuwa ni jambo lenye kuchukiza. Wa taratan yakunu mustahabban, na kuna wakati talaka inakuwa ni jambo lenye kupendeza. Wa taratan yakunu haraman, na kuna wakati talaka inakuwa ni jambo la haramu. Wa taratan yakunu wajiban, na kuna wakati talaka inakuwa ni jambo la lazima. Talaka inakuwa ni jambo la mubaha ikiwa kama mwanamke atakuwa hana tabia nzuri, hakuna heshima ndani, talaka ikitoka hapo inakuwa na hukumu ya mubaha. Na talaka inakuwa ni jambo lenye kuchukiza ikiwa kama hawa wanandoa wanaishi hawana bughudha wala fujo wala kelele, wapo katika usalama kabisa, kisha mwanamume akakurupuka akamtaliki mke wake, wakati huyo tutasema talaka hii ina hukumu ya kuchukiza. Na inakuwa talaka wakati gani? Talaka inakuwa ni jambo lenye kupendeza fi hali shiqaqi bainihima, katika hali ya mzozo haya wawili wamezozana, kesi zisizokwisha, mpaka watu wakaona kama tutazidi kuwasisitiza hawa wawili kubaki fasi moja, basi maksada yatakuwa makubwa zaidi kuliko maslaha. Hapo talaka ikitoka inakuja na hukumu yenye kupendeza. Na kuna wakati talaka inakuwa ni jambo la lazima, na mwanamume asipotoa talaka katika hali hiyo anapata madhambi mbele yake Allah tabaraka wa taala. Wakati gani? Idha kanat almar'atu ghairu mustaqimatin fi diniha, wakati mwanamke hatakuwa hana msimamo katika dini yake.
Kama idha kana tatruku salah, kama wakati mwanamke atakuwa anaacha sala, hataki kusali, anaacha nywele yake nje, anakaa kama wanawake wa mitaani, ameshanasihiwa vya kutosha, alilinganiwa vya kutosha, mikutano mpaka ya wazazi, lakini mwanamke ni yule yule. Wakati huyo talaka ikitoka inakuja na hukmu ya wajibun ala asahi alqaulaini, inakuwa ni wajibu talaka kutoka wakati ule kwa kauli iliyo sahihi miongoni mwa kauli mbili za wanawachuoni. Pamoja na kukueleza hukumu zote hizi, ni kufahamisha ya kuwa wanawachuoni wetu wa Kiislamu walionelea ya kwamba talaka ni jambo linalomchukiza Allah subhanahu wa ta'ala. Wakastadili na hadithi ambayo nitakusomea punde, wakasema hadithi hii ndiyo inaonyesha kwamba talaka ni jambo linalomchukiza Allah. Hadithu alladhi rawahu Imamu Muslim fi sahihihi, ni hadithi ambayo kaipokea Imamu Muslim katika sahihi yake, hadithi ya Jabir asema Bwana Mtume Muhammad, inna iblisa yadau arshahu ala almai thumma yab'athu sarayahu faadnahum minhum manzilatan a'zamuhum fitna fayaji'u ahaduhum fayaqul fa'altu kadha wa kadha fayaqulu ma sana'ta shay'a qala ثم يجيء أحدهم فيقول ما تركت حتى فرقت بينه وبين امرأته فيدنيه ويقول نعم أنت أو كما جاء. Aeleza Bwana Mtume Muhammad, yasikilize maneno yasiyokuwa na uongo ndani yake, yaliyotoka kwa khairul khalqi wa habibul haqi sayyidu thaqalaini wa rasulul umma Mustafa Muhammadun. Aeleza Bwana Mtume Muhammad, hakika ya Ibilisi anaweka kiti chake cha enzi juu ya maji baharini, ndo anaweka kiti chake kikubwa, anakaa kama muheshimiwa, kisha anawatuma askari zake, kisha anawatuma wanajeshi zake waende kueneza fitna ulimwenguni. Na kila inapofika jioni, kila mmoja anamletea ripoti ya kazi aliyoifanya. Atueleza Mtume, anakuja mmoja wao na kuanza kusema, nimefanya hili na lile, nimehakikisha Umar amekunywa pombe, nimehakikisha Aisha amevua hijabu yake, amedumbukia katika dimbwi la zinaa. Lakini kila mwenye kuja, Bwana Mtume anasema Ibilisi anakuwa kana kwamba anadogesha kazi ile. Kila mwenye kuja anamwambia ma sana'ata shay'a, hujafanya chochote. Kila mwenye kuja anamuonyesha kwamba kazi yake ndogo, huku una lolote ulilofanya. Bwana Mtume anasema, kisha anakuja mwingine anasema, mimi leo nimehakikisha, nimeacha mpaka fulani ametengana na mke wake, nimehakikisha talaka imetoka, nimehakikisha mume amemtamkia mke wake kama si mke wake tena. Bwana Mtume anasema fayudnihi, Ibilisi anamsogeza yule askari wake, anampongeza na kumpa zawadi na kumshika mkono, aweza kusema hivyo, na kumpiga kwenye mabega na kumpandisha cheo na daraja na kusema ni'ma anta, wewe ndiyo wewe, hakuna mzuri kiasi kuliko wewe. Ulama wanasema kupitia hadithi hii, ikiwa jambo hili linamfurahisha Ibilisi kiasi chote hicho, basi mahma kana, vyovyote itakavyokuwa, jambo hili litakuwa linamchukiza Allah subhanahu wa ta'ala. Ama hadithi ambayo inatembea katika masikio ya wengi kwamba abghadul halali ila Allahi at-talaqu, halali inayomchukiza Mwenyezi Mungu zaidi ni talaka. Hadha hadithun dhaifun dhaafahu ulamau alhadith, hii ni hadithi dhaifu, wameidhoofisha wanachuoni wa ilmu ya hadithi. Mpaka hapa ni wageukia kina mama, nisikilizeni vizuri ya kina mama. Bwana Mtume Muhammad aliyazungumza maneno mazito kweli kweli kwa wanamama wenye kupenda kuomba talaka kwa waume zao pasina sababu ya msingi.
Hadithu alladhi akhrajahu al-Imam Abu Daud wa Tirmidhi wa Ibn Majah وصححه شيخ الألباني رحمه الله في صحيح الجامع. Ni hadithi ambayo kaipokea Imamu Abu Daud na Tirmidhi na Ibn Majah na Sheikh Al-Albani ameisahihisha katika kitabu chake cha Sahih al-Jami'. Asema Bwana Mtume Muhammad, ayyuma mar'atin sa'alat zawjaha talaqa min ghairi ba'sin faharamun 'alayha raihata al-janna. Asema Mtume, mwanamke wa aina yoyote atakayemuomba talaka mumewe pasina sababu yoyote, atikisa tu kwa sababu ya kununulia nguo ya Idi, atikisa kwa sababu amenyimwa ruhusa kwenda kumwona shangazi na bibi, atikisa kwa sababu mumewe ameoa mke mwingine na yeye huko nyumbani hajapungukiwa na chochote. Haya ndo yamefanya ndani hapa kaliki, nataka talaka yangu, nataka talaka yangu. Mtume anasema mwanamke wa dizaini kama hiyo ni haramu kwake kupata harufu ya pepo. Wa ila huna, mpaka hapa ndugu zanguni, ni kufahamisheni ya kuwa talaka inatosha kuwa matamshi, matamshi yanatosha kuwa talaka. Lafdh wewe kumtamkia, kuna watu wanajua mpaka karatasi mpaka iandikwe, bali matamshi yanatosha kuwa talaka, kwa sababu hayo hayo matamshi ndo yameunga ndoa. Kama ndoa ilipita ni kwa kuwa matamshi yalipita katikati. Ni yule wali amemwambia mwenye kuoa, zawajtuka binti fulana, nimekuozesha binti yangu fulani, na yeye akasema qabiltu au zawajtu, nimekubali au nimeoa. Haya maneno yanafanya ndoa kupita. Kadhalika nikufahamishe, ikiwa maneno yanafanya ndoa kupita, kadhalika maneno yanafanya ndoa kuvunjika. Isipokuwa sharia imeyagawanya maneno katika mafungo mawili. Kasema kuna alfadhu sariha na kuna alfadhu alkinaya. Kuna maneno ambayo yako wazi, akiyasema mwanamume hayangoji mwelezo wala sharehe, yenye peke yanajieleza, yako wazi kama jua linavyokuwa katika uzuri wa mbingu. Maneno gani? Ni kila maneno ambayo ndani yake yataingia neno kuacha. Akaja mwanamume akamtamkia mkewe, labda kwa ismu, kwa fi'lu mudhari, kwa past tense, akamwambia kwa kitendo kilichopita. Anakuja mwanamume anamtamkia mkewe, nimekuacha, nimekuacha. Neno hili linavunja ndoa. Au akaja akazungumza kwa ismu fa'il, akasema anti taliq, wewe ni mwenye kuachwa. Maneno kama haya yako wazi, hayangoji kueleza. Akisema tu nimekuacha, tayari ndo tayari talaka imeshapita hiyo. Haya inaitwa alfadhu sariha, ni maneno ambayo yako wazi, kila mtu anayaelewa na kuyafahamu. Labda wanachoni wakasema labda akatumia neno hili, akilitumia kwa ismul mudari, kwa present tense, katumia kwa kitendo cha sasa, kama kuja kumwambia mke wake unaachika, nakuja mwambia tatliqina, unaachika, ni kitendo cha sasa. Wakasema hapa ndoa haijavunjika bado. Au akaja akamwambia kwa imperative, fi'lul amr, akamwambia achika. Haya maneno mawili hayajavunja ndoa, lakini akisema nimekuacha, ni mwenye kuachwa, haya tayari yameshavunja ndoa na wala hayasubiri mwelezo. Na kuna maneno mengine ni alfadhul kinaya, ni maneno ambayo ni ya kinaya, hatuwezi tukayahukumu moja kwa moja kwamba haya maneno yanatafsiri talaka mpaka tumuulize mwenyewe, ulipoyazungumza umekusudia nini? Akisema kama nimekusudia talaka, talaka imepita. Maneno yapi? Mfano mwanamume anakuja anamwambia mkewe, chukua vya kwako nenda kwenu. Haya maneno mpaka tumuulize, wewe ulipoyasema ulikusudia nini?
Akisema nimekusudia kumwacha, talaka imepita. Akisema nimetaka yende kwanza wakampe adabu atarudia, bado ndoa ikingali na talaka ijaanguka bado. Na hapa nikwambieni nyinyi wanamume mnaonisikiliza, talaka ni jambo ambalo halina istihza ndani yake. Talaka ni jambo halina matani. Imepokelewa hadithi kutoka kwa Mtume, akhrajahu al-Imamu Abu Daud wa Tirmidhi wa Ibn Majah wa hasanahu Sheikh al-Albani. Ni hadithi ambayo kaipokea Imamu Abu Daud na Tirmidhi na Ibn Majah, na Sheikh al-Albani ameipa daraja akasema ni hadithun hasan, kwamba Mtume alizungumza akasema thalathun judduhunna juddun wa hazluhunna juddun, matatu ukweli wake ni ukweli na matani yake ni ukweli. Ukisema kwa kumaanisha ndivyo ilivyo, na ukisema kwa kutania ndivyo ilivyo. Akasema annikahu wattalaqu warajaa, ni ndoa na talaka. Ukija kumwambia mkeo nimekuacha, wewe si mke wangu tena, usije ukasema nimekuwa nakutania. Hakuna matani katika suala la kuacha. Hivyo tahadharini, tahadharini na masala ya kufanya istihzai na jambo la talaka. Mpaka hapa ndugu zanguni kwenye mweleze huyu. Sasa njoni kuoneshe talaka ya Kiislamu au talaka katika Uislamu inatolewa kwa mfumo gani. Na hapa naomba unitege masikio vizuri, na hapa ndipo tulipofeli sote, 99.999% sote tumeanguka katika hilo. Maal asafi shadidi, kinachohuzunisha zaidi, mpaka wasomi waliobeba kitabu chake Allah na wao mara nyingine wanaanguka katika hilo, wanafeli kabisa. Lipi hilo? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisaili almuslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi wa kafa, والصلاة والسلام على المصطفى وعلى آله وأصحابه المرتضى. إخواني، ها أنا أعود إليكم وأوصيكم بتقوى الله مرارا وتكرارا، ونسأل الله العظيم الجليل أن يجعلنا من المتقين المخلصين له. Watukufu Waislamu, nimerudi kwenu kwa mara nyingine, na nikikuhusieni tena na tena na zaidi ya tena kumwogopa Mwenyezi Mungu na kumcha, na nikimwomba Mwenyezi Mungu atupambe kwa ucha Mungu na ikhlasi ya hali ya juu. Talaka ya Kiislamu au talaka katika Uislamu inatolewa kwa sampuli gani? Tega masikio vizuri unisikilize. Talaka ndugu zanguni, ulama wamegawanya katika, zimegawanyika aina mbili. Kuna at-talaqu as-sunniyu na kuna talaqu al-bid'i. Kuna talaqu sunniyu na kuna talaqu al-bid'i. Kuna talaka ya kisunna na kuna talaka ya bid'a. Talaka ya kisunna hiyo ndio imekuja katika sharia, hiyo ndio imekuja na maelekezo yaliyotoka katika ikulu ya mbingu ya saba. Mbingu ya saba ndivyo ilivyoelekeza watu waachane hivyo. Kinyume na huyo utaratibu, talaka hiyo itakuwa ni talaka ya bid'a. Talaka ya sunna inatolewa vipi? Talaka ya sunna, ndugu zanguni, zingatia mambo manne kusema talaka ya sunna ikamilike. Wao wenyewe wametueleza wakatwambia, an yutalliqaha talqatan wahidatan fi tuhuri lam yujami'aha fihi wala yatrukuha hatta tanqadhiya iddatuha. Mambo manne yakamilike ili talaka itwe hii ndo talaka ya sharia. Asema kwanza, jambo la kwanza, mwanamke apewe talaka moja. Hakuna kumpiga talaka tatu kwa wakati mmoja, wengine mpaka talaka 10 wanasema. Tena mwingine anamwambia mwanamke, ninakuacha talaka tatu, tena moja ni ya kwako, ingine mpelekee shangazi yako, na ingine mpelekee bibi yako. Hapa ni kufanya istihzaa na sheria za Mungu. Hapa ni kufanya mchezo na sheria zake Allah. Talaka ndugu zanguni ziko tatu kwa ukamilifu wake, ili yaishe mazima mazima, talaka ziko tatu.
Na hizi talaka, unapotoa talaka ya kwanza ina muda wake wa kumalizika, wa kuexpire. Ina expire moja kati ya matatu. Unapomwacha mke ukampa talaka, jambo la kwanza, ima unaweza ukamrejea kabla eda, ukamwambia mke wangu ilikuwa ni ibilisi tu amenipitia, kwa nimeona bora ya kuishe, tutizame ya mbele, mkarejea, ukamrejea. Au katamka tu kwamba umemrejea, ile talaka inakufa. Au siyasemi hayo, zikatokea sababu zozote zile mkakutana kimwili, ile kukutana kwenu inaifanya ile talaka kuexpire. Au hayo yote yasitokei, mwanamke akakaa eda mpaka eda yake ikaisha. Kwa hiyo unatakikana ukitoa utoe talaka moja, sio kutoa talaka tatu kwa wakati mmoja. Talaka moja, ule muda wake ukimalizika au zikatokea sababu za kuivunja ile talaka ya kwanza, hapo ndo unaruhusiwa kuweka talaka ya pili. Hilo ni jambo la kwanza. Yawezekana mwanamume amemwacha mkewe kwa talaka moja tabaan. Jambo la pili la kuzingatia, ikiwa kama hilo la kwanza umemwacha kwa talaka moja, fituhuri, mwanamke haachiki kwa wakati wowote ule, ati ukijisikia wewe unamtaliki. La, kuna vigezo vinatazamwa. Fituhuri, uhakikishe wakati unaitamka hiyo talaka au kuiandika, mwanamke awe katika tahara, mwanamke asiwi katika hali yake. Mwanamke akiwa katika hali yake haijuzu wewe kumpa talaka na yuko katika hali yake ya kike. Fituhuri, uhakikishe yuko katika tahara, hayuko katika ada yake ya kila mwezi. Na hili lilitokea zama za Bwana Mtume Muhammad. Abdullah ibn Umar radiyallahu anhu wa ardahu alimwacha mkewe, talaka zawjatahu wa hiya haida, alimwacha mkewe na mke wake alikuwa katika hali yake. Umar ibn Khattab ndo baba wa mtoto, akaenda kumweleza Mtume kwamba Abdallah amemwacha mke wake yuko katika hali yake. Majibu yalikuja kutoka kwa Mtume. Mtume anatoa maagizo, anasema muamrishe amrejee mke wake. Na amri iko hapa ni amru lilistihbab walaysa amra lilwujub. Anaambia mwambieni amwamrishe amrejee mke wake. Akishataharika sasa, inshaa falyutalliqha, akitaka sasa amtaliki. Jambo la pili, usitoi talaka mke wako yuko katika hali yake. Wakati unatoa talaka uhakikishe mke yuko katika tahara. Hili la pili la kuzingatia. Yawezekana mwanamume ametoa talaka moja tabaan, akatoa talaka mke wake yuko katika tahara mbili. La tatu sasa la kuzingatia, lam yujami'aha fihi, uhakikishe ule muda wa kutaharika mpaka hapa unapotaka kutoa talaka hamjakutana. Labda nitoe mfano ndo mtanielewa, kwa sababu walisema wabilmithali yattadihu almaqal, katika kutoa mifano kunafanya maneno kueleweka zaidi. Mwanamke ametaharika tarehe 4, mumekwenda mpaka mlipofika tarehe 10 mkakutana, mumekwenda inafika tarehe 15 ati unataka kukurupuka kutoa talaka. Sheria inakwambia kuanzia mwanamke alipotaharika mpaka hapa ambapo unataka kutoa talaka, hapa katikati mlishakutana. Kwa unachotakikana ni wewe kustop, usubiri aende, akifika katika ada yake, akishatoka sasa, akitaharika, kabla hujamuingilia ndo umpe talaka. Lakini hapa katikati kuna kiziwizi cha wewe kutoa talaka, kwa sababu hapa katikati mlishakutana. Hilo la tatu zingatia. Unapotaka kumpa talaka mke wako, jifikiri kuanzia alipotaharika mpaka hapa tumeshakutana. Kama mlishakutana, kuwa na subra mpaka ingie katika hali yake na ataharike. Hili ni jambo la tatu. Jambo la nne, na hapa ndo kuna uzito sasa, na hapa ndo nimekwambia mpaka wasomi wanaanguka ni hapa. Akasema, wanasema wala yatrukuha hatta tanqadhi iddatuha. Ndugu zanguni mnaonisikiliza, mwanamke anapopewa talaka hafungi virago. Mwanamke anapoachika Hanyanyui nguo zake na kwenda kwao. Kuna kitu kinaitwa eda, lazima kae eda. Mwanamke hatuachika mpaka amalize eda yake. Mwanamke kukaa eda ni suala la lazima, ni wajibun. Kama jinsi ni lazima kusali sala ya dhuhuri, na ni lazima mwanamke kukaa eda. Ni suala ambalo limepotea kabisa, watu wanachanachana kana kwamba hakuna sheria katika dini yetu ya Kiislamu. Jambo la na mwanamke yoyote ambaye ataachwa na mume wake na asikae eda, huyo mwanamume anatakikana yeye dhambi ifanyie tauba kwa Allah. Kukaa eda ni jambo la lazima, na wewe Muislamu unayojitambua unapomwacha mke wako ni lazima kaeda, na wala watu wasilichukulii kwamba ile jambo ni amrun basit sahlun jidda. Watu wasilichukulii kwamba ni jambo dogo lepesi, ili jambo ni jambo zito. Bwana Mtume Mwenyezi Mungu alipozungumza hizi habari alizileta kwa khitabu nzito ndani ya Qur'an. Msikilize Mola wetu amesemaje. Allah akasema, ya ayuha nabiyu idha talaqtumun nisaa fatalliquhunna liiddatihinna wa ahsul idda. Mtume mtukufu wa daraja, mutakapo wataliki wanawake waacheni kwenye ida zao, bimaana waacheni kwenye tahara zao. Yale mambo mawili nimekuambia kwamba umwache kwenye tahara na huo hujamuingilia, yanaingia katika hichi kipengele fatalliquhunna liiddatihinna, kisha wa ahsul idda, na muhesabie zile idadi, yale masiku ya eda muyahesabie. Sikiliza kauli, kilma kilichofuata baada ya hapo. Allah anasema wattaqullaha rabbakum, jameni mwokopeni Allah mola wenu, mwokopeni Allah mola wenu nyinyi wanamume, mwokopeni Allah mola wenu nyinyi wanawake. Kuna nini? La tukhrijuhunna min buyutihin, Allah anasema musithubutu kuwatoa katika majumba yao. Mutakapowapa talaka musithubutu kuwatoa katika majumba yao. Tena anasema wala yakhrujna, na wala hao wanawake wasitoki, wabaki katika majumba yao wamalize eda zao. Illa an yatina bifahishatin mubayyina. Allah anasema labda wakati mwanamke yule atakuwa katika eda aje na machafu yaliyokuwa wazi, pengine amefanya uzinifu katika kile kipindi cha eda, ikabainika hilo, basi hapo utafukuzia mbali. Lakini mwanamke muhsana amejiheshimu, hajaingia katika uzinifu, anasema maadamu hajafanya machafu akae ndani kwako mpaka amalize muda wake. Allah anasema watilka hududullah, jamani nakwambieni hiyo ndio mipaka ya Allah. Kumwacha mwanamke yuko katika tahara, kumwacha mwanamke bado hujamuingilia katika kile kipindi cha tahara, kumwacha mwanamke ukahakikisha amemaliza eda yake, Allah anasema ndiyo mipaka ya Allah. Waman yataadda hudud Allahi faqad dhalama nafsa, na ambaye atakayevuka mipaka ya Allah huyo amedhulumu nafsi yake. Haya ni maneno ya Malikul Mulki wa Malikul Muluk, ni maneno ya Allah. Ndivyo tunatakikana sisi Waislamu, tunapoachana tuachane kwa misingi iliyo sahihi. Mwanamke anapoachika anakaa eda. Eda anakaa wapi? Askinuhunna min haithu sakantum min wujidikum, watakaa pale mnapokaa nyinyi. Ile ile nyumba unakaa wewe ndo atakaa na yeye. Hapo sasa katika hicho kipindi cha eda utalazimika kumhudumia kama kawaida, utamlisha, utamvisha, utahakikisha unamfanyia kila linalohitajika katika hicho kipindi cha eda. Hata kama mlishapeana talaka, anahakikisha na wewe mwanamke atakupikia, atakufulia, atakuwekea maji bafuni. Hayo yote lazima atayafanya katika kipindi cha eda. Haya nakwambieni ndio sheria ambayo tunayo sisi Waislamu katika kitabu na mafundisho ya Mtume Muhammad. Na eda imegawanyika kwa wanawake, wanawake wamegawanyika sampuli tatu, na hii eda inatofautiana kutokamana na tofauti zao za hali. Ikiwa ni mwanamke ambaye anapata ada yake ya kila mwezi, anapata ada yake, huyu ada yake Mwenyezi Mungu alizungumza katika Suratul Baqara, Kasema walmutallaqatu yatarabbasna bianfusihinna thalathata quru, wale wanaopata, wale walioachwa, walmutallaqatu walioachwa, yatarabbasna bianfusihin, wakae katika majumba yao, wakae wasitoki humo, thalathata quru, quru tatu. Quru zimekuja khilafu baina ya wanachuoni. Kuna wale walisema quru ni hedhi tatu, na kuna wale waliona kwamba quru ni tahara tatu. Vyovyote itakavyokuwa, ukisema kwamba ni hedhi tatu, bimaana umeshamtaliki mke, eda yake sasa kama anapata hali yake atakwenda aingie katika hedhi ataharike, tunasabia moja. Aende tena aingie katika hedhi ataharike, tunasabia mbili. Aende tena aingie katika hedhi ataharike, tunasabia tatu. Hapa talak, eda imekwisha. Au wale waliosema kwamba ni hedhi tatu, atasabia hedhi tatu, hedhi ya kwanza, hedhi ya pili, hedhi ya tatu, eda imekwisha. Mwanamke wa aina ya pili ni mwanamke ambaye apati ile ada yake ya mwezi, pengine kisha kuwa mtu mzima miaka 60. Sasa huyo ada yake Mungu amezungumza katika suratu Talaq, kasema wallai yaisna min almahidhi min nisaikum in irtabtum fa'iddatuhunna thalathata ashhur wallai lam yahidna. Allah anasema wale wanawake ambao na wale ambao mnapata tabu kujua hali zao za mwezi na wale ambao hawaoni hedhi kabisa, Allah anasema au mtawahesabilia miezi mitatu, yani utasabia mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu. Ikimalizika miezi mitatu, basi eda yake imemalizika. Na mwanamke wa sampuli ya tatu ni mwanamke mjamzito. Umempa talaka mwanamke ana mimba, huyo eda yake Mungu akaizungumza katika hiyo hiyo sura, akasema wa ulatul ahmali ajaluhunna an yadana hamlahun, na wale ambao watakuwa ni wajawazito eda yao ni mpaka wajifungue. Umemtaliki mwanamke asubuhi, akijifungua dhuhuri eda imekwisha. Umempa talaka mwanamke mimba ina miezi miwili, kwa hiyo mwanamke atakaa kwako muda wa miezi 7, ikiwa kama mimba itakuwa na miezi 9. Hivyo ndivyo ilivyo. Tena Mungu anawaambia nyinyi wanawake, nyinyi wanamume, mtakapokuwa mmewaweka wamekaeda sasa, tahadharini. Allah amesema askinuhunna min haythu sakantum min wujudikum wala tudarruhunna litudayiqu alayhinna, kuweni chonjo, Mola wetu anasema, na wala musiwadhuru kwa kuwapa dhiki. Ati kwa sababu umeshamtaliki anakaa eda sasa, usimtesi mtoto wa watu. Una uwezo wa kuemea nyama, emea nyama, sio kila siku unakaa unampa maharage na viazi, wakati uwezo wa nyama upo. Allah anasema usimpidhiki, usimnyanyasi mtoto wa watu. Katika hicho kipindi cha eda, ishi naye kwa usalama, mwachane kwa usalama. Haya ndio maagizo ya Mola wetu. Ndugu zanguni, hivi ndivyo ilivyokuja. Unatakikana umhudumie. Ni mjamzito, yuko katika eda, usiku wa manane anapiga kelele tumbo tumbo, katafute teksi njoo umpakie mpeleke hospitali. Daktari akisema unalazimika kila siku kununua maziwa ya kopo, utanunua hivyo hivyo katika kipindi cha eda. Ndivyo alivyosema Allah, mpaka muda wa eda umalizike. Kwa wanawake wamegawanyika sehemu hizi tatu. Ikhwani, nimalize hutuba yangu nikufahamishe ya kuwa kuna watu ambao talaka, wakitoa talaka, talaka haianguki, yani sheria haikubali talaka yao. Napita kwa haraka haraka kwa kuwa muda umekwenda. Kuna watu ambao annaim, zawalu alaqli awalan, mtu ambaye amepungukiwa na akili, akili zake zimeruka, pengine mwenda wazimu ameanza kuwachenga. Sasa tukamsikia katika ile hali yake anazungumza maneno ya kumwacha mke wake, sheria inazingatia kwamba pale talaka bado, kwa sababu akili zake haziko vizuri. Mtu mwingine wa pili, anaimu, mtu aliyelala, mtu yupo usingizini, alafu tukamsikia ndani ya usingizi anasema maneno ya kumwacha mkewe, sheria inasema hapo talaka bado, kwa sababu huyu amelala. Na nyote mnafahamu kwamba Mtume alisema kuwa watu watatu rufi'atil qalami, kalamu ya watu watatu imesimama. Akasema mtoto mdogo mpaka baligh, akasema mwenye kulala mpaka amke, akasema vile vile na almajnun, mwenda wazimu mpaka pale ambapo akili zake zitarudia.
Mtu mwingine ambaye talaka haianguki ni mtu ambaye ni mlevi, na hapa kuna kauli ndefu za wanachuoni, lakini kwa kuzingatia tu, ikiwa kama mtu ataweka nia kabla ya kunywa, kwa anakunywa tu ili kwa sababu asileti shobo, akanywa, lakini alisema mimi nakunywa na kwenda kumtaliki yule mwanamke, ikigundulika hilo basi talaka itakuwa imepita. Na wengine wakasema la, ikiwa tu ni mlevi ni mlevi, hapo talaka haianguki. Na mtu mwingine ni mtu ambaye mwenye hasira, na hapa mwenye hasira msikilize. So wewe unasema nimemtaliki lakini nilikuwa na hasira. Hasira kwanza zinatizamwa ni hasira gani? Sawa, zinatizama kwa sababu ukisema mujarradi wa hasira, hakuna mtu anampa mke wake talaka na furahi. Watu wote wanampa mke, wanaopewa talaka wake zao wana hasira. Kwa hiyo hasira na inayozungumziwa hapa ni yule ambaye hasira zake zitampelekea mpaka asitambui kile anachokisema. Mtu amekuwa na hasira mpaka maneno anayoyatoa hajui yuko anasema nini. Hasira ikifikia katika kiwango kama hicho, hapo ndipo talaka itakuwa haikubaliwi. Haya machache nimekueleza ndivyo talaka ya Kiislamu inavyotolewa. Kinyume na huyo mfumo nimekueleza sasa, haya mambo manne, yoyote ambaye atakaibuka tu akatoa talaka kama anavyojisikia yeye, si kwamba alivyoelekeza Mola wetu, atakaibuka kwa kufanya hivyo, hiyo ndio inaitwa talaqul bid'i, hiyo ndio inaitwa talaka ya bid'a. Ulama wanasema mtu akitoa talaka ya bid'a, pamoja na kuwa talaka ile imekhalifu sunna, imekhalifu mafundisho, talaka ile itapita na mtu huyu atapata madhambi. Mtu akitoa talaka ya bid'a, ile talaka inakubaliwa, ndoa inavunjika, lakini huyu mwanamume atapata madhambi kwa kukhalifu sharia yake Allah tabaraka wa taala. Ndugu zanguni, talaka ni jambo kubwa. Ukitaka kulijua hivyo hilo, nazala Allahu fil Qur'ani al-Karimi, nazala Allahu fil Qur'ani al-Karimi suratan kamilatan wa tusamma suratu at-talaq. Mwenyezi Mungu alishusha katika sura 114 zilizojenga Qur'ani, Mwenyezi Mungu alishusha sura kamili na akaipa jina akasema hii ni sura ya talaka. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atubarikie ndoa zetu, na sisi tulioko katika ndoa tudumishie ndoa zetu. Ala wasallu ala hadha albashir akrama rasulan wa khayra nadhir وقد أمركم بذلك اللطيف الخبير. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. فامتثالا لأمر الله وحبا وتكريما برسول الله نقول اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن ستة الباقين المبشرين بالجنة وعنا معهم بكرمك وإحسانك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وذل الشرك والمشركين ودمر أعداءنا أعداءك أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين يا رب العالمين. اللهم ردنا إلى الكتاب وسنة نبيك ردا جميلا. اللهم ردنا إلى الكتاب وسنة نبيك ردا جميلا. اللهم اهدي شباب المسلمين، واهدي فتيات المسلمين، واهدي أمهات المسلمين بكرمك يا أكرم الأكرمين وبجودك يا أجود الأجودين. اللهم اخرجنا من الشقاوة إلى السعادة، ومن الإهانة إلى الكرامة، ومن الذل إلى العز، ومن السخط إلى الرضا، ومن النار إلى الجنة، ومن الفقر إلى الغنى، ومن الإيثاء إلى الإحسان، ومن أنواع الشرور كلها إلى أنواع الخيرات كلها يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم يرحمني ويرحمكم الله.